Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, mwenye mamlaka ya kugawa mikoa, wilaya na shehia ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mnamo tarehe 8 Mei mwaka 2015, serikali ilitangaza kwenye gazeti rasmi la serikali shehia 388 kwa mujibu wa mamlaka iliyowekwa kwenye kifungu cha pili A cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la mwaka 2010 na kifungu cha 4 cha sheria nambari 8 ya mwaka 2014 cha sheria ya tawala za mikoa. Baada ya kutangazwa kwa sheria hizo 388, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ilitakiwa kwenda kuweka alama za mipaka hivyo kwa mujibu wa ramani ya Zanzibar iliyopo. Hivyo agizo hilo lilitekelezwa kuanzia mwaka 2018 na kumalizika mwanzoni mwa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ililazimika kuweka alama za mipaka ya shehia kwa sababu muda mrefu mipaka ya shehia haikuwa ikifahamika, kwani wananchi na viongozi walikuwa wakitafsiri mipaka ya shehia hizo kwa mazoea baada ya uhalisia uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo ifahamike kwamba zoezi lililofanyika halikuwa ni la kuweka mipaka mipya ya shehia, halikuwa ni la kuleta ugomvi wa watu, wala halikuwa kwa sababu yoyote ile isipokuwa ni kuweka alama ili kila mmoja aifahamu mipaka ya shehia yake. Aidha, lengo la kuweka alama hizo katika ngazi ya shehia ni kuimarisha mfumo wa utendaji kazi na utoaji wa huduma za umma kwa usahihi na uwazi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa kwa ruhusa yako naomba kujibu swali nambari 1 lenye kipengele A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vigezo vilivyotumika la gofu la Mkamandume kutolewa kwenye shehia ya Dodo na kupelekwa shehia ya Pujini ni ramani ya Zanzibar tokea asili pamoja na uwezo aliopewa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kikatiba na kisheria kuigawa Zanzibar kimipaka ya mikoa, wilaya na shehia kama atavyoona inafaa. Jibu B. Mheshimiwa Naibu Spika, mipaka ya shehia haihusishwi na kuhamisha umiliki wa rasilimali ya mtu, taasisi au shehia, kwa maana mtu, taasisi au shehia wanaruhusika kumiliki rasilimali iliyopo katika shehia yoyote. La msingi utaratibu wa sheria ufuatwe katika umiliki ambao kwa sasa gofu la Mkamandume linamilikiwa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Hivyo wananchi wa Dodo hawawezi kukosa haki zao za maendeleo yanayotumika na gofu la Mkamandume ambalo lipo kwa faida ya wananchi wote wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, jibu C, wakati wa maamuzi hayo wananchi wa Dodo na kamati yao walipewa taarifa na kuhusishwa katika hatua ya kuweka alama na kutambua mipaka hiyo, ambapo pia shehia ya Dodo ilihamishwa kutoka wilaya ya Chake Chake na kuwa kwenye wilaya ya Mkoani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.